Habari tena za muda huu ndugu yangu.
Tuko hapa bana, subira yetu iendelee kuvuta heri hapa, na nipo na Sajenti Amani kutoka jeshi la afisa ambaye ni afisa habari vile vile,
Mm. Mm. Mm.
Ah, okay.
jeshi la zimamoto na uokoaji. Labda machache ambayo nataka kufahamu kwake, taarifa rasmi tunasubiri, kuna uongozi huko hapo itatoa, lakini labda habari za asubuhi bana, na mmeshindaje usiku mpaka sasa hivi Sajenti?
Mm. Mm.
Habari za asubuhi ni nzuri, namshukuru Mungu, zoezi linaendelea vizuri, tunaendelea kupambana.
Mm. Mm.
Hilo lilopo hapo, inshallah itakwenda vizuri.
Mm.
Hali ya usiku kucha, wengine wanaweza kajiuliza, mlikesha mkipambana?
Majukumu yetu ya uokozi yanaendelea la vizuri, bila kupambana kuwasaidia wenzetu kwa namna moja ama nyingine ambao wamepata kadhia hii ambayo ipo hapa KARIAKOO.
Mm.
Mpo hapa mpaka nini? Mpaka nini kiwe kimetokea?
Tupo hapa kwenye hili zoezi mpaka kuhakikisha wale wenzetu ambao wanataja wanasadikika na kwa kuona kabisa hakuna yoyote ambaye anaonekana katika ile hali ya kuumia, anatoka hapa na anakuwa salama.
Mm.
Yaani unakuwa kama kwenye sakafu ambapo unaona kwa maana kazi yetu sisi baada ya kuokoa ni kumpeleka kwenye taasisi nyingine akaendelea pengine na matibabu na taratibu nyingine ambazo zinaendelea dhidi yake.
Mm. Mm.
Labda una taarifa zozote ambazo ziko ndani ya uwezo wako unaweza ukazitoa juu ya chochote ambacho umekibaini?
Hapana, kwa kweli sina taarifa ya aina yoyote kwa sasa, ila ni kuzungumza kwa hii jamii kwamba sisi tunaendelea na utekelezaji wetu wa majukumu. Naitwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Mm.
Tupo hapa site kwa ajili ya kufanya uokoaji, hiyo jamii ijue. Pengine kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona kuna mkanganyiko. Pita sehemu pale akauliza kwa nini zimamoto hapo?
Mm.
Hatuishii kwenye zimamoto. Inaitwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Mm.
Ndio.
Sasa Sergeant, labda mara moja.
Naam, anakusikia.
Sergeant, kwa sekunde kadhaa tu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kamanda alimwahidi waziri mkuu mbele hapo kwamba kuna watu walikuwa wakiongea nao, bado mnazungumza nao?
Kwa sasa sina update yoyote, ila baada ya muda kidogo mwenye mamlaka hayo ya juu atazungumzia na kuhusiana na hilo, ila tunachokijua sasa hivi mimi bado tunaendelea na majukumu yetu hayo ya kuokoa hapa.
Mm. Mm. Sawa, tunashukuru.
Asante sana.
Naam, Saudi Mtei, John Lupokela,
Mm. Mm.
ndio hali halisi hiyo hapa, na ninachokifanya ni
Kwa Sam, sasa labda tukuulize wewe sasa, macho yako yanaona nini kiangalia maeneo hayo kwa sasa, kwa sababu muda unazidi kusogea saa 2:30 hiyo. Watu labda wanazidi unaona labda shughuli zinaendelea za uokoaji.
Kimsingi nikiri tu hali sio kama ya jana.
Mm.
Kuna ukimya na hata ukijaribu kutafuta wahusika tunapata protocol
Mm. Mm. Mm.
kuendelea kusubiri.
Mm.
Ukimya mkubwa sana umetawala. Hata kiongozi ambaye namuona mbele yangu sasa hivi hapa ni Suleiman Jafo ambaye na yeye sidhani kama atakuwa tayari kuzungumza.
Mm. Mm. Mm.
Nimetoka kuzungumza na msemaji, mkurugenzi wa habari, maelezo, Tobias Bakoba ameniambia bwana nisubiri, utaratibu ni ule ule.
Bali maelezo. Mm.
Sasa ukiniambia mimi katika jicho langu la uandishi hapa kuna utofauti ya jana na leo, kwa maana kwamba unajua taarifa ambazo zinasubiriwa kubwa ni baada ya aliokolewa jana usiku yule mmoja mwanaume, nini ambacho kijiri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama ambavyo umemsikia Sergeant hawezi akasema lolote, na mimi nitakwambia tu, na mimi hisia zangu naweza ukazisoma, basi acha tusubiri na Taarifa kimsingi sahihi kutoka kwenye mamlaka ambazo labda zenye kumradhi zinajipanga kwa ajili ya kutupa nini ambacho kimejiri, kwa sababu masikio ya wengi yanataka kusikia wale ambao walikuwa wanapiga simu pale chini nini ambacho kimejiri, lakini kwa huu kimya basi tusubiri na sisi taarifa, tuwe wakimya.
Mm. Mm.
Na mimi ninachohakikishia watu ni kwamba mimi niko hapa. Niko hapa toka saa 12 asubuhi alfajiri kabisa nimefika hapa na niko katika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha taarifa yote ile, na juhudi ninazozifanya kwa kweli ni kujaribu tu kufuata kiongozi yote mwenye mamlaka. Unajua, ili eneo anayezungumza ni msemaji wa serikali na mkuu wa mkoa, lakini hata kuna viongozi wengine nawaona hapa.
Ndio. Kwa mkoa ndio.
Nitatumia juhudi zangu zote kujaribu kupata taarifa yoyote ambayo itatoka kwenye kinywa cha mtu mwenye mamlaka ili tupate hali halisi hapa.
Sawa. Cha wahusika.
Yep.
Bwana Sam, tunakushukuru sana. Tunaamini bado tuna muda kama nusu saa hivi. Kupata na jambo tena hapo unaweza kutucheki tukaendelea kuzungumza.
Tupo pamoja.
Haya, huyo ni Samson Charles kutokea Kariakoo. Chukua tu hilo analosema, tofauti ya leo na jana. Leo kuna ukimya fulani, lakini anaamini zoezi linaendelea la uokoaji. Umesikia pia msemaji huyo kutoka Zimamoto akisema mamlaka ya kusema nini kinaendelea pale yatakuwa chini ya wahusika wenyewe, na tunaamini yatatolewa taarifa mapema sana tuweze kufahamu hayo. Lakini uokoaji unaendelea na tunaendelea kuutaka utulivu, utulivu kama huo, mambo yaweze kuwa mazuri. Sawa? Mbona umekuja unanyosha mkono?
Sawa sawa. Moja, tuko sawa lakini.
Unataka kujibu swali? Nataka tuende afu turudi.
Basi sawa, tutarudi hapa.
Au na dukuduku umekuja nalo huko, umetumwa.
Hapana, tuwapongeze jeshi la zimamoto na uokoaji.
Umetumwa na mtu. Ai, sawa, sawa. Sawa, tunapongeza, tunashukuru.
Au sumona soma kesha hapo.
Sijawahi kumsikia Sam akiongea hivi.